Lazima watu wa boma wajue wewe ndio uliua brother yangu, ndio ubaki na hiyo coffee farm. Sasa unajifanya mjanja, ndio ukachukua kijana yako ukamuoa, umemweka sasa kama bwana yako. Toka naye hapa.
Ni wewe umekuja nini wewe?
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja kwanza.
Ha? Ni wewe, ha? Wewe.
Hebu ngoja kwanza.
Wewe.
We bro, chukua mtu wako toke naye hapa.
Ha? Wewe.
Si uende uongee na mtu wako.
Sitaongea na ni wewe umekuja kuleta hiyo maneno yote.
Mimi sitaki hizo drama zako. We Mike, Mike.
Kwa nini umeleta hiyo maneno zote? Ni wewe umeleta hiyo maneno yote.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
Ehe. Naona nitaangukia kweli bwana. Kumekauka huku. Oza ni aje man? Mko fiti? Si naweza uliza swali bwana. Kuja nikuulize swali bwana. Mko aje lakini? Mko fiti? So mimi naitwa Director Pascal. Tunafanya na Labishta TV na huwa tunatembea kwa street tukioji ma couples maswali hapa na kale. Pia nimeona mkipiga picha hapo, nimesema ni poa nikiwagotea babangu. Unaweza gotea rafiki yako? Unaweza gotea rafiki yako, si ndio? Hebu gotea rafiki yako mmoja.
Sasa ni aje? Nagotea Sevia.
Mm.
Yeah.
Sasa ako wapi? Sasa unamgotea na jambia ako wapi?
Sevia ndo huyu tu rafiki yangu bitch.
Oh, una Wewe ni fiti. Sasa unagotea nani?
Nagotea best wangu Andrew kutoka huko Ushago.
Ushago pande gani?
Busia.
Busia. Oh, wewe ni Mluya?
Yes.
Hauna mrefu?
Niko na tupige tu photo.
Ah, namrudishe.
Eh.
Na nikiwapea sister yangu.
Tunachukua.
Unachukua?
Eh.
Sasa si utanitafuta, endo search Labishta TV, kuna namba yangu hapo. Labishta TV. Search tu Labishta 254 TV.
Uko paka YouTube?
Niko YouTube. Endo search Labishta TV, kuna namba inakuwa hapo chini. Unipigie simu ni connect na sister yangu. Kama ni aje?
Uko.
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana lakini mrudishe huyo msichana mapema bwana. Mvua inakuja. So my fans manze, I gonna big up you all Joe, naambianga street mambo ni mwecheche kila siku siku zombo baba. So cameraman bana, ha, nashangaa huku Dandosh bana hakuna form. Bas. Hey, nakwambianga mambo ya Mungu ni mwecheche. Nizumie. Unaona kitu naona kweli? Unaona kitu naona? Nizumie huko. Nizumie huko. Nizumie tu, nizumie tu huko cameraman. Huko. Unaona kitu? Unaona kitu? Unaona kitu? Ha? Unaona kitu? Ha? Unaona? Asi nilikuambia. Nilikuambia Mungu akwangi mwongo. Sasa fanya hivi eh? Nataka tuende polepole mpaka pale. Na usisisitize, polepole tu, kuja tu polepole. Kuja tu. Nakwambianga mambo ya God ni mingi. My fans, Mungu ya mambo ya God ni mingi, ni mingi sana. Kuja tu, kuja tu polepole, kuja tu, kuja tu. Na ukuwe rada sawa? Ukuwe rada sana. Setie tu hiyo kamera hapo tu. Set tu press fit tu. Bas, songa mbele, songa mbele, songa tu mbele, songa mbele. Songa tu mbele. Songa tu mbele. Bas, hapo. Weka hapo. Nakwambia mambo ni one time na tunae na unakuwa rada sawa? Unakuwa rada. Unakuwa rada. Wacha niwakute. Wacha nijifanye nauliza swali juu huku si West penye umezoea. Oh, excuse me. Niaje boss? Mko fiti? Oh, hata mimi niko fiti. Mimi naitwa Director Pascal eh? Na nilikuwa nauliza bro, nimeambiwa kuna njia inaweza nitoa, sijui nimeambiwa kuna bypass ingine hapa juu naweza pata gari za kwenda tao.
Kwani wewe ukitoka kwenye ulikuwa unatoka huku jua kwenye unaenda?
Madam, sina ubaya, sina ubaya mimi. Ni swali tu nimeuliza. Ni swali.
Si wewe mwenye amekwambia angekwambia vizuri.
Bro, kuuliza njia pia ni mbaya. Ni barabara ni njia tu nimeambiwa kuna bypass hapa inaweza ni drop.
Na si uende hivyo upike hiyo bypass yenye uliambiwa. Ni nini umekuja kutusumbua?
Bro, mbona unakasirika mama?
Nini? Mbona umekuja kutusumbua?
Sina ubaya, ni swali tu nimeuliza. Nimeambiwa kuna bypass hapa naweza pata gari za kwenda tao. Hasira ni ya nini? Bro, nimewakosea?
Bana, tulikuwa kwa starehe zetu, bwana.
Oh, sikatai imekuwa kwa starehe, ndo maana nauliza. Nimeambiwa kuna bypass hapa mbele naweza pata gari za kwenda tao.
Huyu mtu anakaa conman bwana. Achana na huyu, achana na huyu mtu anakaa conman.
Conman tena kidogo tu, kidogo tu.
Achana na huyu.
Sina ubaya. Bro, nimewakosea? Madam, nimewakosea, unanijua?
Umetukosea kwa sababu unatuharibia mastarehe zetu.
Tulikuwa kwa starehe zetu.
Najua mlikuwa kwa starehe. So mi nauliza tu, Nimeambiwa bypass iko hapa mbele, naweza pata gari za kwenda tao. Si hivyo ndio nimeuliza bro, brother yangu.
Sasa umeshaambiwa, mbona hauendi?
Sasa si nimeona nyinyi ndio juu mimi sioni njia inaweza ni connect huko. Na nimewaona hapa ndo nimeona nimeamua niwaulize.
Na unajua wakati maybe vile anakasirika juu wakati vile umetoka huko hivyo.
Okay, I'm sorry.
Unajua vile una mahali unaenda.
Hapana, si hivyo, si hivyo bro. Si hivyo. Okay, I'm sorry kama nimefanya vibaya. I'm really sorry.
Babe, karada huyu mtu anaweza hata kunyang'anya.
Mimi si mwizi. I'm not a thief. Okay, tufanye hivi bro, ili mniamini. Okay, apart from that, ni sawa, sikatai ama stranger, si ni kweli? So, mi naitwa Director Pascal, nafanya na Labishta TV and we do walk in a street tukioji watu tunapatiana pesa. Na ukitaka kujua hii kitu ni legit, unaweza ni confirm hapo YouTube. Uko na data?
Eh,
Ndio mremba kubali juu naona ananiona kama mwizi.
Lazima kuona kama mwizi huwezi trust a stranger person.
Sikatai, sikatai. Ni sawa, mni confirm tu hapo YouTube muone kama ni kitu legit.
Umesema unaitwa Pascal?
Tafuta Labishta TV, hiyo ndio brand.
Okay, Labishta TV.
Labishta TV. Umeipata?
Yeah, naona ni kweli.
Si unaona profile yangu ndio hii?
Eh.
Si unaona tunaojingi ma couples.
Uh-huh.
Waya tunaoji watu kwa barabara. Sasa unaona madam, si unaona mimi sasa.
Na lazima tukue serious kwa sababu watu kama nyinyi mnakoningi watu mkienda.
Sasa Aha.
Unajua hapa ni Nairobi na hatuwezi amini kila mtu hapa Nairobi.
Aha.
Nairobi imebeba kwa man. Sasa unajua that's why unaona mambo wewe bana hapa yani na pia kelele.
Aha. Ni kweli, ni kweli bro. Mimi I'm sorry. I think maybe approach yangu ndio imekuwa mbaya. Madam, I'm sorry. Mmenisamea.
Okay, you can continue.
Sasa bro, what we do ili tupeane hii pesa tunakuanga na hidden camera whereby ili tukipeana hii pesa we have an organization yenye imetusimamia inatupatia hizi pesa zenye tunapatiana kwa street. Na tunaulizanga swali masimple tu, tunaulizanga swali simple simple. Kama sasa nikiuliza umbwa inaitwaje kwa English?
Umbwa.
Eh, umbwa inaitwaje kwa English? Dog. Si ni swali kama hivyo tu na nawapea pesa. Eh? Madam, paka inaitwaje kwa Kiingereza? Si ni hivyo tu. Na nakuwa na swali sita. Already nimeuliza mbili, nimebaki na nne. Sasa ni wewe ndio uchague, nikupe 5000, nipe 5000, nikupe 10,000 Kenya shilling. Na mimi niwabariki na hii March. Tuko March ama February?
Kwa March.
Tuko March. So chaguo ni lenyu na mimi niende zangu.
Kwani hizi pesa mnapeana tu hivyo?
Si ni swali, si umesikia nimeuliza swali mbili na nimewaambia tunaulizanga swali sita. Nimeuliza mbili, imebaki nne na niwapee pesa. 5000 5000.
Ujibu tu swali unapata 5000. Ah, babe, huyu mtu ako sure.
Niko sure. Si umeona ni vitu legit.
Muamini.
Ah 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 ah. Ah.
Hawezi pea mtu kwa swali tu mtu akupee 5000
Huwezi niambia swali 5000 na hujafanyia kazi
Haya,
na hujafanyia.
ya chakula.
hebu enda hapo YouTube uangalie episode hiyo video ya saa hii uone tumekuwa wapi. Tumekuwa Umoja One na uangalie hii luku ndio hiyo.
Hao ni watu wenye wanatumianga.
Hapana, confirm.
Hao watu wanatumianga hao watu.
Si confirm uone nimevaa hizi nguo the same.
Wanawalipa ndio wakubali.
Ah, angalia hizo nguo zenye ziko hapo na uangalie zimevaa kama ni kweli.
Hao watu wapeangi hizo pesa.
Angalia.
Unajua kweli inaweza kuwa kweli lakini
Si unaona hizo manguo ni hizi tu.
eh,
Tumekuwa moja na tumepata tu watu hivyo tukawapea pesa 10,000.
pengine nyinyi ni watu walikuwa wanatumia sasa unajua bado wewe
Hakuna kitu kama hiyo.
Na tuulize tuone kama utatupea hiyo 5000.
Hakuna kitu kama hiyo. Ah, fanya hivi, niko na hidden camera pale, so maybe tukisonga karibu na pale ndio at least cameraman atuone vizuri, atupate kwa vitambo zetu, na mimi niwapee pesa. Mimi sina baya bro. Umeona ni kitu legit.
Na ukijaribu kutuchezea, ukijaribu kutuchezea tutakutandika hapa, tutakutandika hapa.
Cameraman hapo tuko sawa? Ah, mimi siwachezei. Mimi siwachezei. Ah, mimi sina baya madam. Sina hey, bro.
Hey.
Eh.
Hapana, huyu ni mama, unajua ni maana hiyo ukali yake ndio maana huwa
Ah, ni mama.
mpenzi wangu hivi.
Na sio ndio tulikuwa tunataka bro. Ay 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 ay. Huyo ni mtu wako?
Huyu ni mtu wangu.
Eh, bro unaendesha gari kubwa bwana. Sorry. Unaendesha gari kubwa bwana. Sasa mimi unigawie bwana tu unipige sub.
Sasa ulikuwa unataka unaona sasa ulikuwa unaingia kwa nini?
Ah, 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 nimetulia basi.
Eh,
Ah, nimetulia, nimetulia.
Atupee hiyo pesa yenye alikuwa anataka.
sasa wewe unajua
Okay, tufanye hivi eh. Tu face camera pale, tu face camera. Madam songa na hivi tu very good. Sasa bro, utaniruhusu nikuweke mic. Tuelewane, ndio vitambo zetu zishike sauti zenyu. Unaweza kia mama usiseme oh, nataka kumguza niko na plan mbaya. Sasa bro, nikirudia tena mi naitwa Director Pascal na maybe nikiuliza wewe unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Michael.
Oh, unaitwa Michael. Wow. Na madamu unaitwa nani?
Millicent.
Millicent. Lakini bro, una manage aje huyu mrembo? Wewe anafaa angefaa ende jeshi bwana. Wewe angefaa ende jeshi huyu. Mbona hukumpeleka huko?
Ah, sasa unaweza peleka mali yako kwa jeshi waende teseke huko. Utakuwa kama umpendi juu jeshi naye ni vita huko ndio unaweza mpoteza before ndio.
Huwezi mpeleka jeshi. Ah.
Eh,
Sasa oh, Michael na Millicent. So Michael, maybe nikiuliza, umesema huu ni mtu wako. So nani alipata mwingine? Kwa sababu unajua pia siku hizi Nairobi magacha wanakatiana bwana. Hata mimi juzi nimekatiwa hapa Roysambu bana, ikabidi
Manze huyu jamaa ameanza tena story zingine, si zile story za ile pesa bwana Jo.
Sikiza,
Sasa majana mambo na pesa sasa.
Eh, umeona ameanza kuingilia penzi yetu.
Hebu sikiza.
Sasa nikuulizia tena vile
Ah, ah.
Oh, Mike, sikiza.
Ameanza kuingilia penzi yetu bwana.
Okay, sikiza, let me tell you what we usually do. Like ukiona tukiwa kwa kamera pale, tuna try ku we are trying to make awareness kwa youth, unaona? Kwa sababu unapata nowadays relationship has work, unaona? And unapata like youth age wanasema like real love nowadays as exist and hakuna ndoa. Siku hizi wanasemanga kwa kina ndoa ni kunoma. But we are just trying to assure youth na ku prove that na kuonyesha kuwa like this thing are real na zina happen na real relationship ni vitu zipo. Unaona? So that's why we are trying to walk kwa street tukiempower youth. Unaona? Yeah, so nikiuliza hivyo sina ubaya bro. Sina ubaya. Ni maswali kidogo tu 10 minutes na mnaenda.
Unajua hata wewe saa hizi ukiulizwa vile ulipatana na mpenzi wako lazima ushukushuku.
Nasema bro. Yeah, no, not kujishuku. You should be proud to your woman.
Unajua mtu kukua sasa
Sasa hizi ndio maswali zenye alikuwa anataka kutuuliza ndio tupe 5K.
Hapana, come on, Millicent.
sasa hiyo ndio inaleta 5K.
Ah, huyu jamaa bwana
Millicent, come on.
Hapana.
Joa. Sasa amekuingia kwa penzi letu.
Bro, okay, sikiza. Okay, I hope I'm not personal. I hope I'm not personal. Tuelewane tu tumalize hii shughuli, mimi niwape pesa. 10,000 bro, sahii na hii machi venye kumekauka sahii.
Sasa unauliza swali ya mapenzi ndio utupe hiyo pesa ama?
Hapana. Si umeona tunahoji ma couples bro.
Swali ni
Si umeona ni family. Mambo na family ndio tunahoji watu hapo. Okay, we will do this eh. We usually do this. After kuhoji hapa tutawaita kwa studio yetu. At least mkuje pale mwanzange kufunza watu mambo na relationship, unaona? Eh, mtuandike pale sasa kwa kampuni yetu, at least angalau kila mwezi mnaingiza kitu. Mnaweza onaje?
Hiyo inaweza kuwa fit.
Hii inaweza kuwa vizuri.
Yeah, sasa si tunaweza elewana ikuwe deal. Eh, ndio at least sasa tukifunza watu pale nje, at least wakijionea hii kitu wanasema wenyewe, hata mimi ndo marriage yangu ilikosa kuwaka. Wacha nirudi pale niombe msamaha, tumeke ndoa yetu.
Ndoa yetu.
So tutawaita pale kwa studio, tunawapea uniform yenye mtakuwa mnavaa. Kuna siku zenye mtakuanga kwa studio live na kuna ile time pia mnaweza tembea kwa street pia mkijaribu kuempower youth na mnalipwa end month.
Hiyo inaweza kuwa fit.
Inaweza kuwa vizuri.
Yeah, so ndo maana nikiuliza mlipatana wapi, sina ubaya. So nani alipata mwingine, Mike?
Mimi nilipata mwingine. Mimi nilipata.
Ulimpata wapi? Ulimpata wapi?
Hiyo ni long story.
Ah, na nataka tu nijue tu hata kama mlipatana wapi, hivyo tu. Watu wanaona sasa mko live.
Okay.
Sasa mko live. Over 1000 people wana watch.
Hiyo ni long story hata hiyo. Hata sijui vile naweza kushoteshea hiyo story kesho.
Okay, mimi niambie, mimi nataka tu nijue tu mlipatana wapi.
Patana tu hapa Nairobi.
Ah, Nairobi.
Eh, eh.
Sasa mmekaa for how long, Millicent?
Tumekaa like 6 years hivi.
1 2 3 4 5 6.
Yeah.
Ah.
6 years.
Yes.
Siri ni nini? Juu mimi ndio naenda kufikisha party na bado niko single.
Siri ni kuaminiana bro.
Sasa nitajuaje dem ako serious hii Nairobi?
Ni vile approachment yako itakuja kuonyesha na vile
Nitajuaje? But naweza kuwa nikiwa mambo ni kuapproach lakini ukuwe cheater. It depends. Sasa nitajuaje?
Sasa vile utakaa naye ukikaa naye vile ukikaa naye hivyo utakuwa unajua hata kumkidate.
Eh.
Mjue time mna date mna move on.
Aha.
Unaona unasoma akili yake polepole, unajua huyu ni sio cheater na huyu ni mwenye anataka ndoa.
Aha. Okay. Na nikiuliza Millicent, maybe kwa hii 6 years yenye mmekaa, is there any challenge mnapitia ama yenye mna go through?
Eh, challenges lazima zikuwe.
Ah, challenges ziko.
Eh, ziko, haziwezi kosa.
Ai, uongo,
Hakuna ndoa yenye haina challenges bro.
Hakuna ndoa yenye haina challenges.
uongo. 6 years.
Lazima mkubali kupanda na kuteremka.
Ai.
Eh, hiyo ndio maana ya ndoa.
Sasa nikikuuliza Mike, huyu ni challenge gani una go through ukiwa na Millicent? Yako tu personal, maybe tu kuna ile kitu maybe Millicent ameifanya uka feel like Millicent aende kwao ukampakia vitu zake.
Haijafika hiyo situation mpaka tunapakiana vitu tuende kwa wakati una approach msichana ukuje umkae na yeye, sio sasa ufike wakati waanze kumpangia vitu aende kwao.
Aha. Aha. Aha.
Although challenges ni mingi, lakini mnaangalia vile mna console ndio muishi.
Aha. Okay. Oh.
Haiwezi kuwa tu kila saa unapakia bibi kitu nyumbani.
Nataka amenikasirika na feel like sifai kukaa naye.
Eh? Hiyo ndio maana wanasemanga usiamua kitu wakati ukiwa na hasira. Ndio maana unaonana sasa unaamua kitu mbaya.
Na ukiamua kumchapa.
Sasa wewe si hasira ni kwa akiumia. Hasira si
Sasa unaweza mchapa ndio akue vizuri. Asipite ile njia hutaki.
Nani alikwambia ukichapa mtu ndio anakuwa mzuri?
huyu ni binadamu.
Bibi ni kunyorosha bwana.
Hapana kitu kama hiyo.
Hapana.
Ah.
Huyu ni binadamu anaongeleshwa kuna masikio.
Mambo ni kukaa chini kuongea na kuelewana. Mnaongea mnaelewana.
Na kama hataki kusikia.
Hapana, hakunanga mwenye hataki kusikia.
Ah.
Italingana na vile una approach.
Ah.
Yeah.
Sasa wewe wakati umechapa huyu amefura,
Eh.
Ehe.
uko sure utakuja tena kusonga karibu na yeye?
Sina mbembeleza.
Sasa unambembeleza na anaumia uchungu. Hata wewe saa hizi hutakugonga tena kuja. Unajua wewe sio mtoto.
Eh.
Mtoto ndio utamgonga, umbembeleze akuje tena.
Ehe. Aha.
Umcheze na yeye acheke na wewe, lakini huyu mtu mkubwa.
Ah.
Mwanzo ukimchapa atakushikia ati kuna siku ulinigonga.
Okay.
Sasa ni heri mkae chini muongee. Ndio maana unaona hii ndoa yetu imelast for 6 years.
Okay. Na Millicent, na wewe maybe kuna ile challenge maybe Mike amefanya uka feel like mimi narudi kwetu. Sitaki story ya ndoa tena. Iko?
Eh, iko.
Ah. Ni gani?
Kuna siku niliwahi shika simu yake nikapatana na kameseji kengine, lakini ilini hurt sana, but nilimkalisha chini akanielezea, lakini tukaelewana.
Ah. Kwani alisave Vera Sidika kwa simu?
Mm. Eh, huyu lakini tuliongea hiyo maneno iliisha.
Mlitengeneza?
Eh, tulitengeneza.
Juu unajua design nimeona mlikuwa mnapiga hadi selfie bwana.
Lakini usiamini mtu yoyote sasa kumtobolea siri ya
Eh.
Ah, bro,
nyumba.
Ah, ah.
you're just trying to teach these people, bro. Nataka tuonyeshe like enyewe mapenzi ya kweli nina like so ona kama yenyu ime last for 6 years, bro.
Mm.
Which is very difficult. Ni rare kupata, bro. Unaona? But nafurahia sana na nyinyi. So Mike, maybe swali nyingine nikiuliza. So apart from hizi challenges, umeshika simu ya Millicent?
Sasa ndio sasa wewe nimekuambia bibi, ukishamapproach, ukishampima hata 2 years hivi inatosha kumuelewa na kumwamini.
Aha, na kumunderstand na kumwamini.
Yeah, kumwamini. So unajua wakati unakaa naye ukishinda shinda ukishika simu yake, so unajua ni kama simuamini sasa.
Aha.
Juu unamchunguza na mwekea hadi mpaka ya kutumia, ah.
Kwani
Unamlinda hadi kwa simu mpaka unashinda ukichunguza chunguza umeongea na nani, umefanya nini.
ah ah
Na hiyo ndio unajua simu ndio siku hizi inaharibu ndoa.
ah
Kama unataka kujua, kama umeweka simu kando, ndoa yako itadumu.
aha. Ai.
Lakini kila saa ukitaka kushika simu ya bibi, bibi anashika yangu.
Eh. Kwani sifai hata kuchukua simu yake kutoka na nje?
Ina depend, maybe unatoka nayo nje unaenda kumulika kitu ama unaenda kununua kitu.
Ah.
Lakini si ati unachokora chokora ndani uangalie nini
Oh, so hiyo ndio time wewe unashika simu yake.
Eh, lakini si ati wakati amelala sasa naanza kuchunguza chunguza.
Oh. Eh, unaanza ku Millicent, umegusa simu ya Mike?
Ah, hapana.
Simu ya Mike naguzanga.
Ah, ukifanyia nini?
Eh. Simu ya Mike naguzanga juu ni mpenzi wangu, huyu nampenda sana. Eh, saa zingine nampea na ananipea hiyo simu, naenda nayo kwa duka, nalipa bills.
Ah.
Eh.
Bwana, sinasikianga simu ni sumu.
Hapana.
Ah.
Si ni sumu kwa wale wenye wapendani.
Kuaminiana, kwa ndoa ni kuaminiana.
Ukiamini mtu sio sumu kwa hiyo ndoa.
Eh.
Ah.
Eh.
Mm.
Ah.
Wakati si unasikia wakati alipata message zingine tukaombana msamaha na ikaisha hivyo na nikaachana nazo.
Aha. Aha. Aha.
Na hata aliniambia huyo ni demu mwenye alikuwa amepatana nao before tupatane.
Sasa ingekuwa inaendelea.
Ah.
Eh, ndiye alikuwa namsumbua sumbua. Hadi akanipea namba yake nikaongea na huyo demu nikamwambia alisha move on.
Kamera kamera manini moto. Eh! Yaani hadi unampea simu anaenda nayo kwa duka.
Eh.
Eh.
Sasa najua hadi M-Pesa pin yako.
Anajua, najua.
Mbona akose kujua?
Haki ya Ngai. M-Pesa pin.
Eh.
Mbona akose kujua?
Ai bro. Mtu mwenye amekuja kwako tu.
Leta sahi hata niweke. Babe, ninunue nini sahi?
Ah! Ah!
Ama
Mwenye umepatana tu na yeye stranger.
Eh? Si unaona nimesha M-Pesa pin najua.
Mike, stranger mwenye amekuja tu kwako unampea hadi M-Pesa pin.
eh. Stranger aje na nimeishi naye for 6 years. Unajua ndio stranger.
6 years si mchezo, wewe ndio stranger.
Huyo ni mpenzi wangu. Wacha kuita mpenzi wangu stranger.
I'm sorry.
Eh?
Ni swali tu, ni swali tu.
Like sasa unaita mpenzi wangu stranger.
Hapana, hapana, sijapita stranger.
Unaenda stranger umekuja hapa hivi. Eh?
Ni swali tu, ni example nimetumia.
Umeuliza stranger mmoja amekuja kwangu. Na mtu ukae naye 6 months, 6 years, bado unasema ni stranger.
Ah, sijasema mtu wangu ni stranger. Ni swali nimeuliza babangu.
Ah,
Unisamee kwa hiyo. Sasa niulize, nikikupea 5000 hii 10,000 Kenya shillings sahi right now, unaweza fanyia nini?
kwanza lazima nitengeneze bibi.
Ah!
Ndio juu pia yeye huwa ananilinda, ndio unaona sasa nakaa hivi.
Si uangalie tumbo yako kwanza.
Tumbo yake ni mimi ndaangalia.
Tumbo ya bibi ukishinda.
Ah.
Eh. Tajua anakula nini, anakula nini, avaa nini.
Unajua wakati umeangalia yale ndio nafaa.
Ah.
Eh.
Aha. After kuangalia bibi wa kwanza.
Kishaangalia bibi kama maybe sometimes kama saa hii changamoto ya saa hii mambo na biashara hivi unamfungulia, yani una make bibi yako ako sawa.
Zima tochi yako. Aha. Aha. Ah.
Sasa si ako kuwa na shida shida kupigia simu, ah, uko wapi, nataka hii, nataka hii.
Oh.
Anaweza tumia hapa kuambia babe, leo nimetoa pesa fulani kwa biashara yangu, hebu niregeshee basi.
Aha.
Pia unamregeshea.
Hiyo hii ni mapenzi ya dhati. Hii ndio tunaitanga ya dhati.
Hata iko karibu kufika ya 40.
Mbona mnapeleka syllabus pia sana? Hiyo ni kali. Na mimi sasa nikuulize wewe, nikikupea 10,000 Kenya shillings right now, unaweza fanyia nini?
Hii 10,000. Tunaweza kaa chini na bebu wangu tupange vile tunaifanyia.
Ah. Aha.
Eh,
Aswa ni nini hiyo unataka kupanga ni nini hiyo?
kwanza nitaangalia vile tutakula, tuta
Ah. Ah. Kwani Mike kununua chakula kwa jua?
hapana, si
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Unajua saa hizi wanasemanga pesa ikifika hivi ukiona na macho hivi automatically akili huwa inawaka na angalia vile hiyo unafanya nayo.
Eh, eh, eh.
eh,
Lakini sasa hivi unajua unatuambia dada hata yenyewe tujaona.
Eh.
Unaweza ukishatumia tutakuwa
Haiko ni kitu iko, ndio maana nasikia nimekuuliza nikimpea saa hii. Ananiambia mnaweza shughulikia tu, mnaweza kwani eh
Dada wewe nimekuambia watu ndio mapenzi sasa.
eh eh
Unajua sio ukiwa kwa nyumba sio lazima ati wewe ndio ununue chakula.
mhm mm
Akiwa na pesa anaweza ona, ah, bwanangu ameshinda shinda akibai vitu kwa nyumba mahitaji.
mhm mhm
Hata mimi si niko na pesa. Leo pia mimi wacha nipige shopping kidogo ya nyumba.
mhm
Sio sasa si ati kwamba akinunua ina maana kwamba huwa sinunui.
kweli ah.
Lakini huwa ananunua, lakini sasa pia yeye amepata
Najua hapo umenipiga tisanuke, lakini nitabidi tu.
Hapa.
Najua una sukari kwa nyumba.
Ah, hapana. Sasa
Sukari iliisha na kujaambia mama, si ndio?
nakuja kugundua
mimi ndio najua kama imeisha, yeye hawezi jua.
Ah, lakini umesema hiyo pesa unaenda kununua sukari na chumvi.
Sasa si hiyo ni mambo ya jikoni, mama ndio hiyo ni siri ya jikoni, mama ndio anajua.
Oh, hiyo ni siri ya jikoni, mama anajua. Okay.
Eh,
Na sasa Mike, nikikuuliza sasa hii nikuje nikuambie, nilikuwa natoka huko nikapata Millicent na jamaa wameshikana pale na wanakisiana, unaweza fanya nini?
hata siwezi kuamini.
Ah?
Hata uniambie aje siwezi kuamini. Siwezi amini hiyo.
Huwezi niamini?
Ah, siwezi amini.
Sure.
Kama unataka kujua kitu inaharibu ndoa ni hiyo.
Ni hiyo.
Mtu pesa yako kutoka place fulani ama mtu mwenye hujui unatoka, "Ah, yule ni bibi yako, eh, ati ni bibi yangu."
Ehe. Aha. Eh.
Ati nimeona akikusikia na mtu. Unaenda kuvurugana bibi bure.
Na nikiwa na evidence, nikiwa na evidence.
Eh? Unajua evidence mimi mwenyewe ni muone na macho yangu.
Aha.
Juu kuna nowadays kuna editor. Watakueditia vitu hapo ukuje ushangae.
Eh, ushangaa mbona bibi yako ba eh,
Eh, sasa unaacha unaharibu ndoa yako ya 6 years, yeye mwenyewe mwenye anakufanyia hivyo kumbe yeye hana ndoa, ni uchungu tu yako nayo.
na ni story ya ajabu.
Ndio story ya jaba.
Millicent, sasa nikuje nikuambie nimepita Michael mahali na design nimemwona ameshikana na dem fulani pale. Na shuku wale watu. Unaweza fanya nini?
mimi naweza kuambia kama umewaona, mimi sikutuma uende unichungulie bwanangu.
Eh. Kama nasikia watu.
Mm.
Hadi huko ni eh.
Hiyo sio kazi yako. Hiyo kazi sikupea.
Basi nimekuja kukusaidia.
Hujanisaidia hiyo hiyo, umeharibu ndoa yangu.
Wewe umeharibu ndoa, watu kusaidia.
Unakuja kuniharibia ndoa kwa nini?
Mtu akikuja kuambia vile mahali bibi yako hapo, hiyo ni kuharibu.
Wacha mimi mwenyewe nimpate.
Eh.
Eh, lakini vile najua huyu manzee haezi.
Eh. Aya.
Eh,
But bro, naweza kuwa nakusaidia mahali naweza kuwa nakulwa.
hakuna,
Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo.
hakuna.
Ndio maana nimekuambia ukiamini vitu za watu kwa ndoa, hiyo ndoa yenyu haita last. Unajua hata wewe from beginning ulisema aje ati ndoa siku hizi last na juu ya hizo vitu kama hizo.
Mhm. Kweli.
Unatoka huko na panga zako, pengine mtu ashakula jaba, jaba imejaa kichwa na kuja kuambia vitu yenye hakuna.
Nani? Aha. Aha.
Sasa wewe hata saa hizi ukimfungulia mama ka business, wewe unashinda shinda ukimfuatilizia, unaangalia mama amekaa na nani anatembea pale.
Nani anatembea pale?
Hizo ni vitu vinaharibu ndoa man.
Bro, naongea kama mwanaume. Eh! Sasa itabidi cameraman, itabidi nitafute mtu nioe. Naweza pata wapi?
Unajua sisi hatuwezi kutafutia.
Maybe Millicent anaweza kuwa na sister yake.
Ah, hapana.
Ah, ah, siwezi kukutafutia, jitafutie.
Juu ya nini? Peke yangu.
Eh,
Juu wakati tumekupea si utakuja kutulaumu sisi ndio tulikupea. Vibaya.
utashinda ati oh, sijui Millicent ndio nilipatia. Oh, Millicent tu sister yako.
Alinipatia huyo.
Ah, mimi sitaki malalamisho.
Hapana.
Ah, ah,
Hamtaki lawama.
Ah, hatutaki lawama.
lawama hatutaki.
Sasa tufanye hivi bro, challenge ya mwisho ndo niwapee hii pesa niende. Na hii ndio inaletanga shida sana bro. So maybe nikikuuliza, unaweza taka kwenda maybe umekuwa tu unaguza simu vile amesema maybe ukienda kwa duka maybe kutumia torch. Unaweza taka kwenda deeply through simu ya Millicent.
Nikikupea chance.
Hata siwezi penda juu mi namwamini.
Sasa si tunaelewana tu. Si tunaelewana ndio niwapee pesa mimi niende.
Eh, hiyo ni kama unataka kutuharibia ndoa boss.
Hapana, hakuna Millicent nikikuuliza. Saa hii nikikupea chance u go through simu yake ndani deeply. Unaweza taka?
Siwezi taka.
Mbona sasa? So we just want to prove, we want us to prove to our fans that enyewe you people venye mmetushow like hii 6 years marriage imekaa.
Siwezi taka juu.
We want to prove to them that enyewe these people are really loyal. That's what I just want. Mimi niwape pesa niende.
Sasa si simu yangu nikitaka kumpatia mi nampatia tu.
Sinataka to prove mafans pale. Venye mmeniambia mkashow mafans wenyewe mnapendana na hii ni kitu imekaa sana.
Juu sasa
You want to prove to them that enyewe you people are really loyal. That's what I want. Na mimi niwape pesa mimi niende zangu.
Babe, shika simu yangu.
Wacha pia mimi nimpe yangu sasa ndio uamini.
Ndio uamini sasa.
Ah, hapana.
Eh.
Hiyo mnandanga.
Eh,
Hiyo ni mmeanza story ya jaba hiyo.
hapana.
Mnanipea tuna go through it sisi wote mkiangalia. We want to prove to our fans pale. Right now. Na mimi niwape pesa niende. Sina ubaya.
Babe, ama atatupora simu.
Ah, hakuna mimi si mwizi.
Ah, huyu naye anaweza kuibia hata na simu yetu.
Ama niwapee hii jacket yangu mshike.
Ah, wewe unaweza tupora simu.
Iwa, ah ah.
Jacket na simu. Hii jacket ya shilingi 20 hii naweza linganisha na simu ya dau 10.
Unajua hii simu ni pesa ngapi hii?
Sasa tena
Unajua hii simu ni pesa ngapi wewe manze?
mnatusi tena jacket yangu shua.
Ah, sasa yake tunaweza linganisha na simu.
Sasa jacket ulinganisha na simu na wewe.
Hata
Pole basi.
Ai.
Po, hasira ni ya nini?
Hey, jacket na
ah, si
Hasira ni ya nini?
simu.
Hasira za nini we marafiki za? Hasira ni ya nini sasa shwari?
Kwani ni msanii tena?
hata mimi ndo nashangaa.
Sina shangaa mnaleta hasira, hasira ni ya nini?
Sasa ni msanii tena ni mwojaji sasa sijui. Ndio maana nimekuambia siwezi mpea simu yangu.
Eh, eh, huyu.
Fanya hivi bro, fanya hivi bro.
Ah. Eh.
Nataka to go through it. Tukiwa tu hapa sisi wote, tukiface camera pale.
Mm.
Hakuna penye naenda. We just want to prove to our fans that enyewe you people you are really loyal.
Babe, na ukae rada.
Wacha nimpime. Ya, mimi nakaa rada kama atajaribu ukora yote nampiga sweep.
Mimi sina ubaya. We just want to prove to our fans. Leta yako pia. Nianze na ya nani sasa? Hii ni yako.
Hii ndio yangu. Ndio alikuwa nayo.
Oh, hii ndio yako.
Eh.
So teren teren teren. Acha nianze na yako. Yako ni gani? Hii.
Eh.
Eh. Acha nianze na hii. Niweke password. To face tu camera huko, to face tu camera, niweke password. Eka password to prove sasa kwa mafans. Good. Let me see. Where's your contacts? Umemsave nani?
Nimemsave babe, si huyu ni babe wangu. Sasa nitamsave aje?
Umemsave babe.
Eh.
Nipe namba zako tatu za mwisho.
28.
Tatu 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 28
28 9 mwisho.
Oh, 289.
29.
Oh babe, ndio hii. Ndio hii babe. Aha. Ndio huyu babe naona hapa. Kuna mtu ameseviwa babe, kuna ana nani?
Ana namjua.
Ni nani?
Ana na si sister yangu.
Mm. Msistake.
Eh.
Okay. Tuangalie tu, mimi sitaki mseme oh nasoma vitu zangu. Kuna Lovely Mom. Lovely Mom nani?
Ni mamangu.
Mama yake.
Oh, ni mother in law.
Mm.
Okay, kuna Brian Embu, kuna Dad, kuna Fundi, kuna Elisha, kuna Happiness Job. Happiness Job nani? Happiness Job.
Si ni mwenye wanafanya na yeye kazi.
Okay, okay, okay.
Hiyo ndio umetumana.
Let me see. Kuna Sis, kuna Lydia, Lydia Kimbo. Lydia nani?
Lydia Kimuli, Lydia si ni kazini wangu man.
0723 unajua?
Eh.
Okay. Kuna caretaker. Caretaker, who's caretaker?
Wewe si ni caretaker wetu wa plot.
Unajua sijauliza kwa baya. Unajua si wanaume unaweza save hata side chick mwecheche na bibi hawezi jua.
Ah, wewe ni caretaker wetu wa plot.
Unajua hii 0718.
Naijua hata iko kwa simu yangu.
Okay. Let me see. Hebu niwekee messages unatumia. Niwekee direct messages. Niwekee direct messages.
Naona amechat na lovely mama hapo. Mwambia hello sana, hope you're doing good. Mwambia I'm doing good too. Aha. Kuna kiateka maji inakuja usiku uchote. Kuna Safaricom ya Bonga hapo nachana chana hiyo. Equity Bank dear member ya cheni hiyo. Kuna Karista, I try to call you. Karista nani?
Sasa ni mtu mwenye tunafanya naye kazi bado.
Unamjua?
Yeah.
Mm.
Okay. Naona hapo uko sawa. Niweke WhatsApp unatumia gani? Hebu niweke WhatsApp.
Kwa sababu natumia normal.
Niweke tu hiyo tuone.
Eh, jamaa anatafuta makosa bana.
Ah, si ati makosa, tuna prove tu mafans, tuna prove tu mafans.
Eh, jamaa anatafuta makosa bana.
Millicent, hakuna makosa, tuna prove tu mafans. Aha. Tulia, tulia tu, tulia tu, usikuwe na haraka. Aha, naona bado hapo umechat na naona umechat na kiateka hapo. Hello, deposit ulisema aje? Co-workers group. Co-workers group ni group ya?
Sio ni group ya kazi.
Oh, hii ni ya kazi ya?
Watu wetu tunafanya naye kazi.
Hello, everyone to report tomorrow very early in the morning. Kuna babe. Oh, ni wewe? Hii.
Mm.
Hii inaisha na 289 mwisho.
Eh, eh.
Hello love, hello too. No, I'm feeling like kupelekwa dinner. Don't worry sweetheart. I promise you nakuja kukupeleka. Hey bro. So, siwezi feel vibaya. Yaani sisi wakati tunakula sapa kwa nyumba unapeleka bibi dinner.
Ndio mapenzi sasa. Sasa ukiwa na kitu utafanya. Sasa nilikwambia first ni yeye kumwangalia kwanza.
Yenyewe mapenzi ni mzuri. Let me see. Kuna Jose, who is Jose?
Sasa ni bro wangu.
Jose ni bro. Hello, I hope that bro this month lazima ukuje nyumbani. I promise you lazima nikuje na shemeji. Oh, unafaa uende home.
Eh.
Okay. Madam, mi naona Mike ako sawa.
Mm.
Naona Mike ako sawa. Maybe kama kuna kitu unataka kujiconfirmia wewe mwenyewe. Mi naona Mike ako sawa, hakuna kitu kingine. Kuna kitu unataka kujiconfirmia hapo, utuambie.
Hakuna kitu naweza confirm.
Sawa, tuweke password kwa hii yako. Ya tuone. Wapi contact zako? Umemsave nani?
My love.
Ai! Hey, mapenzi moto. Ati my love.
Mm.
Hey, namba zako tatu za mwisho?
2580.
Tatu.
258.
258 158. Si umesema 2580. Hiyo inafaa kuwa 580.
Eh, 258.
258.
Eh. Ilikuwa 2580, so inafaa ikuwe 258.
258. 258. Oh, my love ndio hii. Aha. Naona mtu oh, my love ndio jina yako hapo. Kuna Sis, kuna Oliech. Oliech nani?
Leti ni ndugu yangu.
Unajua hii namba?
Unless ni bro.
Kwa bro wake?
Ni bro wake, hata niko na namba yake huko.
Okay. Kuna Michael Butcher. Michael Butcher nani?
Kwenye tunanuanga nyama.
Ndio nyama.
Hey bro. Hadi mko na namba ya mtu wa Butcher bwana.
Eh.
Eh.
Hey. Kuna Yvonne, kuna Stella Kuzo. Huo ni kazi yako?
Mm.
Okay. Kuna nani? Huyu nani? Lovely Sis. Lovely Sis nani? Sister yako?
Sister yangu.
Sawa. Sister yake. Lovely sis.
078.
Eh, hiyo sister yake.
Okay. Na hebu niwekee messages, niwekee direct messages. Niwekee direct messages. Bonga points you have redeemed Equity Bank. Kuna Lovely Sis. Hello sis. I hope uko poa na Shemko pia ako fiti. Manze nimekumiss bwana. Ah, huo ni sis?
Mm.
Hmm.
Boss lady, boss lady, boss lady. Boss lady nani?
Boss lady ni mama mwenye tunafanyanga kazi.
Okay. Naona amekwambia make sure you report earlier ndio weekend usiingie ukuwe na off. Okay. Alafu kuna mtu hapa ameseviwa Oscar Sudi nani?
Oscar Sudi ni anko yangu.
Bro, unajua hii? Oscar Sudi imeseviwa na emoji ya moto.
Hapana, ndio nakwambia.
Millicent, Oscar Sudi nani?
Anko yangu.
Ha? Na mbona umedelete message yake? Una deleting messages? Bro, si ndio imedeletiwa 30 minutes ago.
Nimedelete. Eh.
Mbona umedelete message ya Oscar Sudi? Hebu niwekee WhatsApp yenye unatumia. Mbona una delete messages?
Kama imejaa sinatoanga.
Ati ikijaa?
Mm.
Na mbona hiyo moja ndio umetoa? Hmm? Mbona hiyo moja ndio umetoa? Eh, saidie mic. Dakika moja bro. Kidogo tu acha niongee na ndio kuja bro. Dakika moja tu. Just sitaki nikuambie story ya jaba. Ndio hii hapa. Oscar Sudi. Si ndio hii?
Mm.
Kwanza ati halo. Halo tu. Ati I hope unajua unaongea na nani. Akamwambia ati sijui, maybe uniambie juu sina hii namba. Akamwambia ati kumbuka huyu ni ndugu ya bwana yako marehemu.
Bwana yake marehemu.
Hebu muulize Oscar Sudi nani?
Bebe, hebu niambie Oscar Sudi nani kwanza? Bwana yako marehemu mgani? Bwana yako mgani? Bwana yako mgani?
Hebu muulize.
Huyo mtu ako na jaba.
Hebu kwanza Jaba na message iko hapa.
Ah, si jaba. Ngoja tu hapo dakika moja
Huyu mtu ako na jaba.
Ah,
tu, dakika moja tu.
Jaba bwana, amekuja kuharibu baba.
Ah ah, bro, si ndio hii message ziko hapa.
hapana. Message ndio hizi hapa hivi. Hebu
Oscar Sudi, si ndio hii nimeretrieve messages ndio hii.
Ndio maana alikuwa anataka ashinde kwa simu yetu, simu yetu.
Na si ndio tunauliza Oscar Sudi ni nani?
Hapana, hebu bro, hebu soma hizo message tuone kwanza inasema aje.
Ni anko yangu.
Mambo na marehemu.
Halo, amemwambia hello, kaambia hello tu. I hope unajua unaongea na nani. Akamwambia mimi sijui, maybe uniambie. Akamwambia ni brother ya ndugu yako, brother ya bwana yako marehemu ambayo ulimuua. Akamwambia ati "Please, hii ni wrong number, wacha kunichatisha, sijui naongea na nani." Akaambia wacha kujifanya, mimi si ni brother ya bwana yako, so umekuanga ukiniblock kwa kila namba nikikupigia ndio ukweli isijulikane, but I promise you lazima watu wa boma wajue wewe ndio uliua brother yangu, ndio ubaki na hiyo coffee farm. Sasa unajifanya mjanja, ndio ukachukua kijana yako ukamwoa, umemweka sasa kama bwana yako.
Babe,
Wewe ni mwanamke stupid tena shenzi type. Mbona uue bwana yako alafu uchukue kijana yako tena umweke kama bwana yako? Akamwambia please, hebu achana na maisha yangu, hata kama nimemweka ni mtoto wangu ambaye nampenda na nilimuua bwana yangu, huo brother yako mwenye unaita brother yako mjinga, ndio nibaki na hiyo coffee farm na ni huyu kijana I inherit hiyo land na mali zote zenye niko nazo. Huyo Oscar Sudi akamwambia, let me tell you, I want also to threaten you that hii mwaka hautamaliza kama pia wewe sijakutafutia Mungiki wakakuja wakakufyeka hiyo kichwa yako. Akamwambia ati please, I hope maybe you don't know mwenye unaongea naye, mwenye unajaribu kuthreaten, kwa sababu ujue hata mimi mwenyewe ndio Mungiki. The way I killed your brother is the same way I will kill you, na ni make sure watu wa kwenyu nimewafyeka kama kifagio, na hizo mali zote lazima zibaki zikiwa zangu.
what?
Achaneni na simu yangu bana, achaneni na simu yangu bana.
What? Yani, what?
Unajua hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, hakuna hakuna kitu kama hiyo.
Yani yani mama uliua dad.
Huyu jamani, huyu
You kill my dad
Hebu niulize swali, hebu niulize swali.
jamani ufala ako nazo.
because of coffee farm.
Mike, Mike, this is your mom.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu hiyo,
This is my real mom.
hakuna kitu kama hiyo unaniambia. Huyu jamaa amekuja hapa kutuhangaisha,
No.
Millicent, huyu ni nani wako?
huyu anakuja kutuhangaisha bure. Wacha kumuuliza, wacha kumuuliza.
Huyu ni nani wako? Huyu ni nani wako?
Acha kuniuliza.
You kill my dad because of coffee farm and me.
Wacha kuniuliza.
Why?
Wacha kuniuliza mambo kama hiyo.
Sasa si niliuliza swali simple. Oscar Sudi ni nani umekataa kuongea? Si messages ndio hizo.
Mimi nimewaambia ni brother yangu, ni anko yangu. Kwani mnataka niwaambie aje?
So you killed your husband because to marry your son.
Hiyo inakuhusu nini? Inakuhusu?
Wallahi. Hapo tumemalizana hapo. Ah, sitaki kukuona hata kwa maisha yangu tena.
So you are dating with your mom.
Sitaki kukuona hata kwa maisha yangu.
You are dating with your mom.
I have never known before. I'm regretting now.
Millicent, you are dating with your son.
Inakuhusu na nini? Inakuhusu na nini?
Hiyo tumeachana tu hivyo.
Bro, nisaidie mic yangu.
Hiyo tumeachana wewe hivyo.
Tunaachana aje wewe?
Sasa una date na kijana yako?
Sasa wewe unakuja hapa unaanza vurugu.
Ah, mimi ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapana, hiyo haikuhusu.
Mimi sitaki visirani.
Hiyo haikuhusu.
Mimi ni swali tu nimekuuliza, una date na kijana yako?
Haikuhusu hiyo.
So you killed your husband.
Haikuhusu. Hiyo inakuhusu wapi?
Aende uongee naye huko.
Sitaongea na yeye. Sitaongea na yeye.
Si uende uongee naye.
Wewe ndio umekuja kuleta vurugu hapa.
Ah,
Wewe unaleta watu vurugu hapa.
mimi
Unaniletea vurugu wewe.
sitaki mambo yako.
Wewe.
Sitaki mambo yako.
Wewe unaniletea vurugu kwa ndoa yangu.
Fanya mimi ngoja, ngoja, hebu ngoja, mimi sitaki mambo.
Kwa nini? Kwa nini? Si ati kwa nini?
Hebu sikiza kwanza.
Kwa nini?
Millicent, hebu sikiza.
Sisikizi.
Wacha nikuulize swali simple.
Hakuna vile unaweza kuja kuanza kuniletea vurugu wewe.
Millicent, tuelewane, mimi sitaki mambo.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Mimi sitaki mambo.
Mimi hata naweza kukulenga na hii mawe na hakuna penye utanipeleka.
Sasa unataka aje?
Hakuna penye utanipeleka, naweza kukugonga na hii mawe na hakuna penye utanipeleka.
Na si uongee na mtu wako ndio huyu hapa.
Hakuna. Niongee na mtu wangu na wewe umesha.
Bro, chukua huyu mtu wako utoke naye hapa.
Ni wewe umekuja nini wewe?
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja kwanza.
Ha? Ni wewe, ha? Wewe.
Hebu ngoja kwanza.
Wewe.
We bro, chukua mtu wako utoke naye hapa.
Ha? Wewe.
Si uende uongee na mtu wako.
Sitaongea na ni wewe umekuja kuleta hiyo maneno yote.
Mimi sitaki hizo drama zako. We Mike, Mike,
Kwa nini umeleta hiyo maneno zote? Ni wewe umeleta hiyo maneno yote kwa nini?
hebu acha Mike, chukua mtu wako toka naye hapa.
Hii jaketi yako nitatoa. Nitatoa hii. Nitatoa hii jaketi yako wewe.
Unajua nikasirika utaumia.
Ah, ukasirike.
Nikikasirika utaumia.
Ukasirike.
Nikikasirika utaumia.
Kasirika. Kasirika. Achana hii jaketi.
Hebu wewe achana na mimi.
Kasirika. Kasirika. Who are you?
Mike, chukua mtu toke naye hapa.
Who are you? Who are you? Who are you?
Mimi sitaki mambo, Millicent.
Ah,
Sitaki mambo.
nani anataka mambo?
Mimi sitaki mambo.
Nani anataka mambo?
Mike, toa huyu mtu wako hapa.
Sita hata nitoa.
Mike, toa huyu mtu wako hapa.
Hata nitoa.
Wachana na mimi.
Sitaachana na wewe.
Fuata mtu wako ndio yule.
Simfuati.
Sasa unataka aje?
Nitakuingiza kwa hii maji ama nitakukunyisha hii maji sahi.
Mimi nimewapata pia nikuulize swali.
Sasa ushaharibu, ushaharibu, ushaharibu kila
Sasa unataka tufanye aje? Unataka tufanye aje? Unataka tufanye aje? Jaribu, usijaribu. Kuja na kamera. Kuja nayo kamera.
Wacha nimtafute, akikosa kurudi wewe, akikosa nitawatafuta
Hakuna cameraman kuja. Kuja nayo kamera.
kama hao watu.
Twende. Chana.